Kwa jina naitwa Dr. Frederick Sagamiko, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya jiji la Dodoma. Nimewaita hapa kuelezea mwenendo wa upigaji kura leo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ndugu zangu wanahabari, sisi halmashauri ya jiji la Dodoma na nyinyi tumekuwa katika safari moja katika hatua zote ambayo tunaenda kuhitimisha leo kwa zoezi la upigaji kura. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa taarifa kwamba vituo vyote vilifunguliwa mnamo saa 2 kamili asubuhi kwa mujibu wa kanuni, na tunatarajia itakapofika saa 10 kamili jioni zoezi la upigaji kura litahitimishwa. Vituo vyote vilifunguliwa kwa wakati na vifaa vyote muhimu vinavyowezesha zoezi la upigaji kura vilifika kwa wakati. Mpaka sasa tunazungumza, hatujapata taarifa zozote za mapungufu ya aina yoyote inayohusiana na vifaa au shughuli za upigaji kura. Lakini kwa namna ya pekee ni washukuru sana wananchi wa jiji la Dodoma waliojiandikisha kwa namna walivyoitikia kwenye zoezi la upigaji kura. Nyinyi ni mashuhuda katika vituo vyote mnavyotembelea, mtaona misururu mirefu ya watu pamoja na kuwa na jua kali, lakini bado wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao wa kikatiba kuchagua viongozi wao wa mamlaka za serikali za mitaa. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio haya na mwenendo wa upigaji kura kuwa wa kuridhisha sana, bado kuna baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu, wasiotakia mema halmashauri yetu ya jiji la Dodoma, wamejaribu kutia dosari kwenye zoezi hili la upigaji kura. Leo katika kata ya Kiwanja cha Ndege, mtaa wa Mlimwa, katika moja ya vituo vya kupigia kura lililopo katika magorofa ya Site 1 maarufu kama Site 1, kumetokea na sintofahamu zilizofanywa kwa makusudi na baadhi ya wananchi, ambapo siwezi kusema kama ni wa Dodoma au la, kwa sababu tunavyofahamu sisi watu wa jiji la Dodoma ni wakarimu, wastaarabu na wavumilivu sana. Na jambo hili linasambaa kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikaona pia nalo niweze kulitolea ufafanuzi. Na kimsingi wakati wote huwa nikiwaita naongelea kanuni, kanuni, kanuni. Mtusaidie sana kutoa elimu ya kanuni za uchaguzi wetu, japokuwa tunafikia kwenye hatua za mwisho, na kwa kuwa baada ya upigaji kura kutakuwa na uhesabuji na utangazaji matokeo, basi tunasisitiza watu bado waendelee kupitia kanuni zetu. Kulikuwa na watu, na mmoja ni wakala katika kituo hicho mojawapo ya vyama vinavyoshiriki katika zoezi hili la uchaguzi. Kwa makusudi alijaribu kuingia na mtu kwenye kituo akifahamu kwa maelezo yao na kwa maelezo ya taarifa ile iliyosambaa kwenye mitandao, hakujiandikisha kwenye kituo hicho. Kwa mtazamo na uelewa wake, ilikuwa ni kumjaribu msimamizi wa kituo kama anafuata kanuni ambazo zinaelekeza kwamba mpiga kura ni yule ambaye aliyejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura lililopo katika kituo husika. Baada ya kuingia naye na mhusika kufanikiwa kupiga kura, waliweza kuanzisha fujo katika kituo hicho. Sasa kabla ya kusema nini kilitokea, naomba niwakumbushe kanuni zetu, hususa kwenye kipengele kile cha 33 inayoelezea utambulisho wa mpiga kura. Hizo ni kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, ngazi ya mitaa kwenye mamlaka ya miji kwa mwaka 2024. Naomba nisome kuhusu utambulisho wa mpiga kura. Msimamizi wa kituo atatakiwa, kile kifungu kidogo cha kwanza kinamtaka msimamizi wa kituo Atatakiwa kabla ya kumpa mpiga kura karatasi ya kupiga kura kujiridhisha kama jina la mpiga kura huyo limeorodheshwa katika orodha ya wapiga kura. Namba 2, kwa madhumuni ya kanuni ndogo ya kwanza, msimamizi wa kituo anaweza kumtaka mpiga kura aonyeshe kitambulisho kitakachoonyesha kuwa jina la mpiga kura huyo ndilo lililomo kwenye orodha ya wapiga kura. Tatu imeainisha aina ya vitambulisho ambavyo anaweza akaonyeshwa. Lakini 4 inaeleza endapo mpiga kura atakuwa hana kitambulisho cha aina yoyote kati yalivyotajwa chini ya kanuni ndogo ya 3, lakini jina lake limo kwenye orodha ya wapiga kura iliyoandaliwa kwa mujibu wa kanuni hizi, msimamizi wa kituo atamruhusu mtu huyo kupiga kura baada ya kutambuliwa na wakazi wa eneo husika. Sasa nini kilitokea? Mtu huyo ambaye tuna kwa sasa tunaweza tukasema kama mamluki, na kwa kuwa katika kituo hicho majina yalibandikwa nje ya kituo, aliweza kusoma jina ambalo akijua kwa hakika si lake. Na kwa kuwa chama chake kilikuwa na wakala kwenye eneo hili, pamoja na kutokuwa na kitambulisho, na watu pekee wanaoweza kuthibitisha kama huyo ni mkazi kwenye eneo husika ni mawakala waliopo katika kituo husika, kwa sababu vyama vinaweka mawakala ambao wanawatambua watu waliopo katika eneo lile. Na mmoja wa wakala ambaye aliambatana naye wa kituo hicho wa chama hicho aliweza kuthibitisha kwamba anamfahamu na jina lililotajwa ndio sahihi jina lake, na ndipo msimamizi wa kituo aliweza kujiridhisha uwepo wa jina lililotajwa, ambapo kwa bahati mbaya sana alilisoma pale nje akidai ni la kwake ili hali sio la kwake. Baada ya kufanikisha udanganyifu huo, ndipo walipoanza kurekodi na kutaka kuthibitisha jina sahihi ambalo alilitaja kwa awamu ya pili. Na baada hilo jina kukosekana, ndipo waliposema kwamba kuna ujanja na kituo hicho kinaruhusu watu kuweza kupiga kura wasiokuwa kwenye daftari. Tunalishukuru sana jeshi la polisi kwa sababu watu hao walifanikiwa kunyang'anya daftari. Daftari la wapiga kura ni mali ya serikali na walitaka kukimbia nalo. Polisi kwa weledi mkubwa waliweza kuzuia madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea. Wangefanikiwa kuondoka na lile daftari, maana yake hakukuwa na namna ambapo uchaguzi ungeweza kufanyika katika kituo husika. Kwa hiyo niwapongeze sana jeshi la polisi kwa ushujaa wao, wakafanikiwa kulirudisha daftari la wapiga kura. Na baada ya tukio hilo, wahusika ikiwemo wakala na mtu aliyedanganya kuwa amejiandikisha walikimbia. Jeshi la polisi wao kwa utaratibu wao wanaendelea kushughulika na suala hilo. Kwa hiyo nitaka kuliweka hilo kwamba nini kilitokea, ni mpango mahususi uliowekwa tusiojua dhamira yake ni nini. Lakini wote mnafahamu kama daftari hilo lingeondoka na uchaguzi kutofanyika katika kituo hicho, basi kungeweza kuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wananchi katika masaa haya yaliyobaki, tunaomba wazingatie kanuni. Tunajua wapo ambao wanatamani kupiga kura sasa, lakini wakati wa kujiandikisha hawakuweza kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kuweza kujiandikisha. Naomba niwaombe wasithubutu kwenda katika maeneo ya vituo kwa malengo ya kuvuruga uchaguzi huu. Vyombo vya ulinzi na usalama vimeimarisha usalama katika vituo vyote. Kwa hiyo wananchi waliopo majumbani ambao mpaka sasa hawajafika katika maeneo ya kupigia kura wafanye hivyo pasipokuwa na hofu yoyote. Naendelea kuwakumbusha wananchi, tumebakiwa na takriban saa 1:30. Wale waliojiandikisha wafike kwenye vituo, vituo vyote viko wazi. Hatuna upungufu wa aina yoyote ya kifaa kinachowezesha upigaji kura katika zoezi hili. Na serikali inaendelea kuhakikisha kwamba Zoezi linaendelea kufanyika kwa amani katika vituo vyote 666 vilivyopo katika jiji la Dodoma.